Mwanaume hana chochote duniani isipokuwa awe na nguvu ya uchumi. Ukiwa na nguvu ya uchumi mwanaume, utamlea mtoto. Mwanamke mahitaji atakayohitaji, wanawake wana mahitaji yasiyopungua 44,000. Unacheka, unajua wewe mwenyewe. Sasa hayo mahitaji hakuna namna unaweza kuyakimu kwa mwanamke usipokuwa na uchumi. Kuna kodi za serikali tunakuwa tuzilipe sisi wananchi. Madaraja yajengwe, shule zijengwe, hela inatakiwa itoke kwangu. TANESCO wanasubiri mimi, luku ya umeme, si ndio? DAWASCO wanasubiri mimi nilipe maji. Mimi natakiwa nilipe kila kitu. Bila kuwa na fedha nitafanyaje? Ndio maana wanaume wengi wanakufa mapema. Ukiona mwanaume ameparalyze, kuna kitu kilijaa ndani yake akashindwa kuwa na majibu na paralyze tu. Hakuna decision nyingine. Kwa hiyo lazima mwanaume arudi katika uchumi wake kama jinsi Mungu alivyopanga katika bustani ya Eden, akampa maagizo mawili mwanaume: lima bustani hii na itunze. Mwanaume bila kuwa na kitu cha kufanya hujakamilika kuwa mwanaume. Yes.
Lakini pia unafikiri ni kwa nini wanaume, vijana, watoto kwa ujumla wamekuwa hawaishi katika yale maadili ambayo tumeyazoea zamani?
Changamoto ni nyingi. La kwanza malezi, wazazi wengine wanatangulia mbele za haki. Wako mabinti sasa hivi tunazungumza, mtoto yupo kwa bibi kijijini Iringa, yeye dada yuko mjini huko, anaruka kwa masava. Sasa unategemea huyo mtoto atamlea nani? Bibi hana muda wa kulea mtoto, bibi hana muda wa kumfuata mtoto sijui kaenda wapi. Akigeuka nyuma akimkimbia atamwambia saa ngapi rudi na kadhalika. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo yanapelekea jamii ya Kiafrika kuporomoka zaidi. Kwa hiyo inabidi tu watu warejee, wawalee watoto wao. Upendo pia umepoa. Zamani mtoto wa mjomba analelewa na huyu, ukifa wako ndugu, babu anakuchukua nani, unalelewa, yani wanakuangalia mtoto wa fulani, hawataki uharibike. Kwa hiyo na upendo pia kupungua imekuwa ni sababu kubwa sana ya kuhakikisha kwamba jamii yetu inaporomoka. Kwa hiyo turejee katika upendo. Mtoto wa mwenzio ni wako. Tulipigwa sisi na watu ambao ni majirani. Leo tumekuwa tunashangaa, sio ndugu yetu, kumbe alikuwa ni jirani, alikuwa na access ya kukupiga, kukuambia acha. Tunafundishwa, mimi babu yangu alikuwa ananifundisha, ukimwona mtu mzima ni ndugu yako. Kwa hiyo nikajikuta nahisi kila mtu mzima ni ndugu yangu, kumbe alikuwa ananifundisha adabu. Kwa hiyo leo hii naweza nikaingia kwenye daladala nikanyanyuka pamoja na kuwa IPM na kadhalika. Bado ile asipandi, lakini ikitokea nikapanda naweza nikamwona mtu mzima nikasimama pia.
Unapanda daladala pia?
ST Bongo, nyumbani kwanza.